Wakati kila mtu anapita kwenye nyakati ngumu, maumivu wakati mwingine ndio yanaongea. Maumivu yana sauti. Kwa jambo la kwanza uelewe, nyakati ngumu ziko kukusaidia, sio kukuangamiza. Lakini jambo la pili unaotakiwa ufahamu, Mungu hutumia nyakati ngumu kama mwalimu wa kukufundisha ili akupeleke hatua nyingine. Sasa ili Mungu akupeleke level nyingine, anaruhusu nyakati ngumu kama sehemu ya testi, jaribu wa kukuhakikisha kwamba umestahili kwenda kwenye level nyingine. Unasema, mchungaji, umejuaje hiyo? Ina maandiko mengi sana. Ukirudi tu pale pale kwa Daudi, Daudi alipakwa mafuta ya kuwa mfalme, lakini hakupewa kiti mpaka amepitishwa kwenye nyakati ngumu. Wakati anapigana na Goliati tayari ana mafuta ya ufalme, lakini hakuweza kwenda kwenye kiti cha kifalme mpaka apite kwenye nyakati ngumu. Ni rahisi sana kujiombea kwamba Bwana niinue, na wakati umeomba kuinuliwa na Bwana alafu unaona kinachotokea ni kama unashushwa na Bwana. Bwana anataka kukuhakikisha kwamba akikuinua usije ukasema wakati namwambia Bwana niinue nilikuwa nimenyosha mkono, kwa hiyo mimi nilimsaidia Bwana kuona mkono. Wakati mwingine anataka mpaka tu sio umeshusha mkono, hata wewe mwenyewe umeshuka mavumbini, alafu yeye anasema namuinua mnyonge atoke mavumbini, alafu nimpandishe nikamketishe pamoja na wakuu.